Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu. Kwa mara nyingine, Rais William Ruto ameweza kufunguka na kuzungumzia suala la uchumi hapa nchini Kenya na pia kuzungumzia gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba uchumi wa taifa la Kenya umeweza kuathirika pakubwa kutokana na vita ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa baina ya taifa la Russia na Ukraine na pia vita baina ya Israel na Palestine. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba sasa uchumi wa Kenya umeweza kuathirika pakubwa kutokana na vita ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa katika ulimwengu huu, ambapo amesema kwamba vita ambavyo vimekuwa vikiendelea baina ya taifa la Ukraine na taifa la Russia vimeweza kuchangia pakubwa na kuathiri uchumi wa taifa la Kenya na pia ulimwengu mzima, na pia vita ambavyo vinaendelea baina ya Israel na Palestine. Sasa hayo yanajiri wakati ambapo wengi wa Kenya wamemlaumu Rais William Ruto kuhusiana na ahadi ambazo aliweza kutoa kwa Wakenya. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto wakati ambapo alikuwa anatafuta kura aliwaambia Wakenya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anawadanganya kwamba uchumi wa taifa la Kenya umeweza kuathirika kutokana na vita vya Russia na taifa la Ukraine, na ambapo sasa wanasema ama wasema husema kwamba malipo ni hapa duniani, na ambapo imedhihirishwa wazi kwamba sasa Rais William Ruto ameshindwa kuliongoza taifa la Kenya kwa sababu anasema kwamba uchumi wa taifa na vilevile gharama ya maisha imeweza kupanda kutokana na vita ambavyo vinaendelea baina ya Palestine na taifa la Israel. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto anasema ukweli ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?